Nikawa nimetolewa kwenye ulimwengu, nikaingia kwenye ulimwengu wa roho. Nikaambiwa twende. Watumishi wa Baba tulienda moja kwa moja mpaka pale nani? Tulienda mpaka pale nani? Pale Busisi pale. Basi tulipofika pale nikaambiwa twende. Ila wakati naambiwa twende, Baba Mfalme Zumaridi anatangulia kuingia ndani ya maji. Basi tuliingia mle ndani ya maji, watumishi wa Baba, tukaikuta ile haisi ambayo ilizamaga kipindi kile pale nani Busisi pale, tukaikuta ile haisi. Tulivyoikuta ile haisi, yani haisi ipo kabisa hivi, yani ipo sehemu ambapo ni pakavu kabisa, pakavu kabisa, yani kama mnavyoona pale nje na mchanga hivyo kabisa ndani ya maji. Unaona, basi nikaambiwaje, unaona hii haisi? Akasema baba, naona. Yaani haisi ipo na watu wake wote wamo, lakini sasa mle ndani ya maji yani ni pakavu kabisa, tumo ndani ya maji, lakini nikiangalia hivi ni pakavu kabisa, ni pakavu kabisa, yani kama mnavyoona tu pale nje. Unaona? Sasa kuna likikome, yani limeosha likikome likubwa kabisa, kuna likikome likubwa ambalo linawaka moto. Sasa lile likikome, wale watu ambao walizama na ile haisi wamekaa kwenye ile kikome, wamelizunguka lile kikome, wamelizunguka hivi. Basi linapowashwa lile kikome, yani ndio linawamalizia fahamu za kujua kwamba tuende wapi, tulipo wapi. Ila kuna mtu mmoja ambaye ni mwanaume. Yule mtu amevaa nani? Amevaa kasinglet keupe. Yaani yule, yani huyo ndo walishaga mshindwa kabisa hata kukaa kwenye kile kikome, yeye hakai. Yeye masaa yote ni wa kuzunguka masaa yote. Ila wale wengine wote wao wanakalishwa kwenye ile kikome hilo, wanakalishwa wanalizunguka. Hasa kupitia kulizunguka ile kikome hilo wanakosa nini? Wanakosa zile fahamu. Unaona? Basi nikawa nimetolewa tena, tukarudi tena huku nani tena huku nje ziwani hapo mwaroni hapo. Nikaambiwaje, unaona hapa? Sema ninaona baba. Mnahangaikia dunia, hii ndiyo dunia sasa. Nikaonyeshwa ziwa. Hii ndiyo dunia unayoihangaikia. Sasa twende. Basi kwa tumeingia tena ndani ya maji. Tulipoingia ndani ya maji, tukaenda tena pale mpaka pale kwenye ile haisi. Tukawa tumepita pale, tukaingia kabisa ndani ya maji, tukazama kabisa ndani ya maji, watumishi wa Baba. Tukakuta kuna sehemu, yani kuna nyumba. Kuna nyumba, yani nyumba kubwa, yani sema kwamba ni kambi, yani nyumba kubwa kabisa, yani hiyo nyumba nilivyoiona, yani kwa hapa hivi kuna orofa hapa hivi, halafu kwa huko juu kuna ngazi tena ambayo ni orofa ngazi mbili, unaona. Lakini ni peupe kabisa ndani ya maji, tumezama kabisa ndani ya maji. Tulipofika kule nikaambiwaje, mnahangaikia kupiga maombi ya dunia yeye. Yaani mpige hayo maombi ya dunia, lakini kiini kikubwa, hii ndiyo dunia. Na humu ndani ya maji kuna siri nyingi sana za dunia. Yote mnayoyaona huko duniani, huko mengine ni matawi, lakini kiini ni humu humu unapopaona humu. Yaani lakini ile kambi kuna mtu huyu mmoja, unaona? Lakini kambi ni kubwa kweli, yani kubwa kweli, yani nyumba nzuri kweli, ina vioo safi. Unaona? Yaani kuna mtu mmoja. Sasa hii kambi kubwa hii, anayeishi humu ni huyu huyu mmoja. Huyu ndiye mlinzi wa hapa. Sasa mlinzi wa hapa na wale wengine ile sauti ya huko, sauti yenu jinsi huko mnapopiga maombi. Yaani mkianza tu kupiga maombi, kambi nzima waga inakimbia. Mkianza tu yale maombi, yani hiyo sauti waga inasikika mpaka mbali mno dunia nzima. Mkianza kupiga maombi yenu hayo, yaani inasikia duniani kote. Sasa kupitia kupiga hayo maombi yenu, waga wanakimbia wengine wote, wanasambaa wote wanakimbia. Wanamwacha nani? Wanamwacha huyu ambaye ndiye mlinzi. Kwa hiyo mnatakiwa mpambane, mbomoe hili nini? Mlibomoe hili jengo. Unaona? Tukawa tumepiga, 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 tukawa tumetoka huko kule. Tulipomaliza kupiga, tukarudi tena huku kwenye hii haisi. Nikamkuta sasa huyo ambaye ni baba mmoja ambaye walishamshindwa. Kuna kijana ambaye wakati tuko naye hapo kanisani, sijamjua jina, sijui ni nani jina lake. Unaona? Kwa baadaye alikuja yule kijana, alikuja huko huyo kijana, alipokuja pale akamshika mkono. Alipomshika mkono hivi akaanza kukimbia huyo mtu mmoja yaani ambaye walishamshindwa huyo. Alipomshika hivi akaanza kukimbia, anasema mimi naenda kwa Zumaridi, yaani mimi naenda kwa Zumaridi. Sasa hawa ambao walikuwa wamekaa kwenye kikome Wenyewe wakawa wamebaki pale pale kwenye ile kikome, na hiyo haisi ikabaki pale pale, unaona. Tukaambiwa mpige na hii haisi, mpige hivi vizuri hii kikombe mlisambaze. Tukapiga ile kikombe, tukalipiga, tukalipiga, likasambaa wote, wakaanza kusambaa wote ambao walikuwa pale wakasambaa wote, unaona. Basi tamko la mwisho nikasikia nikaambiwaje, mnatakiwa mpambane kupiga ndani ya humu, ndani ya ziwa ndimo kuna maagano, na hili ziwa ndio dunia sasa unaoipigania. Hili ziwa ndio dunia, yote yaliyoko huko yote ni matawi. Humu kuna siri nyingi sana. Wakati mnasafiri waga mnatupa hela, mwingine anatupa 1000, elfu ngapi, hizo hela mnajua zinaenda wapi. Basi nilipomaliza kusikia hiyo sauti, basi nikawa nimetolewa huko, nikajikuta nipo wapi? Nipo hapa ndani ya madhabahu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa yale aliyonionyesha. Ninaomba tu baba yangu azidi kunifunulia, azidi kuona zaidi ya haya niliyoyaona.